Watu 11 wamepoteza maisha na 13 kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha magari mawili katika eneo la Kwenkwale wilayani Handeni mkoani Tanga. Ajali hiyo ambayo imetokea majira ya saa 2:30 usiku mnamo Desemba 25 mwaka huu, na hapa mkuu wa wilaya Handeni anaeleza zaidi.
Ajali hiyo imesababisha vifo vya watu 11 mpaka sasa na majeruhi walioko hospitali mwanzoni tulikuwa ni 13, lakini kuna taarifa kwamba wanaweza kuwa ni 14 ambao wanaendelea na matibabu. Kati ya majeruhi hao wanne wamepata rufaa, wawili tulihakikisha jana usiku wamepelekwa Bombo ambao walipata madhara kwenye miguu, mifupa kuvunjika na maeneo mengine ya mwili, na wengine walipata majeraha kichwani ambapo madaktari walishauri kwamba wapelekwe Muhimbili. Kwa hiyo matibabu wanaendelea nayo.
Kufuatia kuongezeka kwa ajali za barabarani, Kamishna wa Oparesheni na Mafunzo wa Jeshi la Polisi nchini akatoa msimamo kwa madereva ambao hawafuati sheria za usalama barabarani.
Lakini vile vile jeshi la polisi linawahakikishia kwamba litaendelea kuchukua hatua kali na thabiti kwa madereva wale wachache ambao wanakwenda kinyume na sheria za usalama barabarani zinazopelekea madhara makubwa kama haya ambayo yametokea. Na madereva, muda wote mnapokuwa barabarani, ni vema mkatambua kwamba mna wajibu wa kuzingatia sheria ili kuhakikisha kwamba abiria na wasafiri wote ambao mnakuwa katika vyombo vyenu, usalama wao uko mikononi mwao.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Batilda Burian akatoa rai kwa wananchi na madereva kuwa makini wawapo barabarani.
Tunaomba sana, hasa katika kipindi hichi cha mwisho wa mwaka, ndio ajali zinakuwa nyingi sana, kwa sababu kila mmoja anataka kuwahi. Tunaombeni sana madereva, muwe makini sana katika ajali hizi. Ajali hii dereva wa ICE ameifuata kabisa lori katika kukwepa shimo, na sisi tumeiona ile shimo haikuwa na ukubwa huo, lakini niseme tu labda ni ahadi, basi ajali imetokea kubwa.
Tulipofika pale karibia Kwenkwale pale, yule dereva akaingia, kuna shimo huku kuna kuja fuso ambaye inashuka hivi pale, kwa hiyo ili apate balance inatakiwa pale uwe peke yako ili upate kukwepa lile shimo, ndio fanyeje, ndio upate kupita. Sasa kukaribia kwenye ile shimo, ile fuso iko karibu, yule dereva wetu akaingia lile shimo. Baada ya kuingia lile shimo, alishahadia, alisema la ilaha illallah. Kwa ile gari ikawa dereva anahangaika nayo hivi, kuhangaika huku yule mwenye fuso akawa anasogea pembe, yani anajaribu kutukwepa sisi. Yule dereva wetu akafanyaje? Akamvaa, akamfuata kule kule mwenye ile fuso.
Katika kipindi cha siku mbili takribani watu 19 wamepoteza maisha kutokana na ajali za barabarani katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Amina Omary, Daily News Digital.